Dada Salha, karibu tena.
Asante.
Wewe ulishafanya kazi na sisi.
Ndio.
Ukumaliza mkataba eh?
Sikumaliza, tulifikia katikati.
Ulifika katikati. Ehe, bosi wako ulifanyiwa ukatili gani? Nakumbuka kesi yako ilishia polisi.
Yani ndio.
Ehe.
Mi bosi nilikuja kituoni ukanipatia bosi nikaenda, lakini bosi ndo akawa na changamoto. Changamoto nilishindwa kuwapigia kwa sababu ilifikia hatua simu changamoto zilivyoanza akanipiga nini? Maana nilikuwa nikiongea.
Bosi alikuwa anakupiga.
Ehe. Maana nilikuja huku ili nitafutie ada ya kwenda form 5 na 6.
Ah, ulikuwa umemaliza form 4.
Maana baba alikuwa kwenye maisha ameyumba kidogo. Kwa hiyo nikamwambia baba ngoja nikapambane ili nipate ada ya form 5 na form 6. Nikasema sawa. Nilimwambia baba ananiambia wewe kaza moyo, pambana ndo maisha, huyo sio ndugu yako. Anambia sawa. Kwa hiyo naambia baba huku mambo yanakuwa magumu.
Ulikuwa unamwambia nini? Bosi anakupiga?
Ananiambia wewe unachotaka si hela. Kwa hiyo pambana imradi ya ufi.
Huyo baba kiboko. Lakini sasa, yani ni kweli amekwambia maneno mazuri sana, lakini hayo maneno sio kwa dada anayepigwa. Sisi hapa kama ungesema kazi nyingi akakujibu hilo jibu, hilo ni jibu safi kabisa.
Nikasema
Kazi nyingi pambana. Lakini kama bosi alikuwa anakupiga, hicho baba hakutakiwa kukujibu hivyo.
yani anakupiga bado kazi zilizopo. Hana ni si unakumbuka ni yeye na mume wake.
Wako wawili tu.
Lakini yani hivi uliingia hata wani wake ukuingia, lakini nyumba uliona ni kubwa hivi.
Mimi siku
Garden nisafishe mimi, magari yake matatu yote nisafishe mimi.
Magari matatu yote unaosha, garden unasafisha.
Ehe. Yaani majukumu kazi za ndani inaanza hivi.
Ehe, bado kazi za ndani.
Yaani
Ehe.
viatu, sehemu ya kuwekea viatu hata kama ni madam ni usafi, natakiwa tuwe wasafi ndio tumfurahishe bosi. Viatu, sehemu ya kuwekea viatu ni kufuta kila siku iendao kwa Mungu.
Aha.
Chooni kuna vyoo vingine haingii mtu, lakini kila siku videkiwe. Kitanda harari mtu, kila siku utatandika na utatoa hilo shuka. Na hajarara mtu.
Na hajalala mtu.
Dirisha hizi dirisha ni kuosha kila siku. Huku pembeni huku akikuta hata sisimizi umemwamsha kichaa.
Lazima kibano ukipata.
Sasa mimi nikaa navumilia tu.
Sasa kwa nini hukutuambia? Wewe kwa nini hukutuambia na ulitoka kwenye kituo chetu na utaratibu?
Muda huo mimi nasema navumilia yataisha.
Unaona sasa, unaona shida ni shida iko kwenu, sio sisi.
Akanyang'anywa na simu.
Shida sio yani mimi yule nilikuwa nasema ni uvumilivu tu, ni mradi mimi natafuta hela yangu basi. Kwa hiyo nikasema labda yataisha, itafikia wakati ataacha hayo mambo. Ilifikia wakati sasa ndo akaninyang'anya simu. Sasa hapo ndo amefika katikati mambo ni ya moto, ndo akaweza na kuninyang'anya na simu. Kwa hiyo nikawa, afu alikuwa anafunga mlango, siwezi kutoka nje.
Ulikuwa unafungiwa.
Ehe, siwezi kutoka nje, siwezi kupiga simu. Yaani nipo tu ndani. Mpaka nikasema sasa hapa napoelekea siku baya huku. Ndo tukaenda nikaambia, mpaka ikafikia wakati nikasema dada samahani, naomba niende nyumbani kuna matatizo. Mimi matatizo yako hayanihusu. Jamani, matatizo yako maje, mpaka nikashindwa hata kutumia akili. Matatizo yangu nimejuaje na sina simu?
Simu alikuwa hapa ameshakunyang'anya.
Nikasema basi ngoja nione mwisho wake. Kuna siku hivi ndo nikapata upenyo. Akawa ameniambia fuata kitu fulani dukani. Nikasema hapa hapa namba, bahati nzuri mimi nashika namba. Nikawa nimeshika namba yako, ikabidi nikupigie.
Nakumbuka wewe ndio simu ya kwanza, yani wewe ulinipigia.
Ehe, nikapiga. Nilivyopiga kweli, yani ulinisaidia kwa msaada mkubwa mpaka nikafanikiwa, nikapata na hela yangu pamoja. Alinizingizia mambo mengi, sijui nimechukua sijui mikufu ya dhahabu, sijui ya nini. Ehe. Ni changamoto tu za kawaida. Nikasema
Sio za kawaida, za kawaida tungefika polisi.
kichapo nilichezea sana.
Yaani alikuwa anakupiga?
Yaani kama mtoto mdogo. Sasa amenyang'anya simu, nifanyeje? Nipo kwenye himaya yake.
Hapana, wewe uko chini ya Wadada Center.
Sasa nikiwa kule kwake.
Yaani hapana, ukiwa kwake, ukiona bosi amekutukana matusi au amekupiga, yani hauko tena chini ya himaya yake. Hapo utaratibu wa kisheria na nasema hivi kwa wadada wote kwa sababu hichi kipindi kinafuatiliwa. Kwa wadada wote walioko makazini au wale watakao kuja kwenye mradi wetu.
Ndio. Ndio.
Hauendi kwenye himaya ya bosi kukufanya anavyotaka. Unaenda kufanya yale majukumu ambayo tumekupangia kwenda kuyatekeleza.
Ndio. Ndio.
Na tena tunasema yale majukumu sio aende akakuongezee majukumu mengine nje. Maana kuna wengine wanasema wana vibustani, ukifika unakuta anaeka nzima ya shamba anakuambia ni bustani.
Ndio.
Hapana, kazi hizi za nyumbani ambazo zinahusu mapishi, Usafi na mapishi sio ya biashara.
Ndio.
Sio mtu ambaye analikataring lake huko anakuja na vyombo kama nani fuso nzima ya vyombo alafu anakuambia hapana. Vyombo vya ndani, watu walioko ndani humo, wanaokula humo ndani kama ni wawili, watatu, wanne, watano, mara nyingi familia hazina watu wengi kiivo. Kwa hiyo vyombo vya kuosha ni vya familia unayoifanyia kazi, kuwapikia chakula cha wao na watoto wao walioko humo ndani. Hayo ndio majukumu tu tulioainisha kwenye hizi kazi zetu. Kukiwa na majukumu ya mifugo, sijui mwingine anafuga kuku, sijui anafuga sijui vitu vingine, lazima tukubaliane.
Ndio.
Nasema hivi kwa ajili ya wadada wengine wapate kujifunza, kwa sababu nakumbuka wakati wa tukio lako hatukuweza hata kulifanyia content, maana lilikuwa yani tulikuwa kwanza tunapata shida, tunalisolve vipi?
Ami yule boss kwa kweli alinichanganya mpaka kisaikolojia jamani.
Najua ni muda ukuweza hata kutaka kwenda kutaka tena kazi.
Yaani nikasema
kama kazi zenyewe ni hizi.
Nikasema ngoja tu niende nikapumzike. Nimeenda, bahati nzuri baba ameongezeka kweli kipato, akaniambia nenda kajiendeleze. Nikasoma form 5, nikamaliza form 6 majuzi hapa ndio tumemaliza. Kwa kana nikamwambia kwa kuwa kakaangu ndio yuko anaendelea na chuo, baba anasema atoke kwanza mwingine afu nawe ufuatie. Nikasema kwa kuwa niko nasubiria, acha mimi niende nikatafute hela kidogo ili nikusaidie. Kwa akasema we nenda upambane, utafute hiyo hela ya kwenda chuo. Maana nimemaliza 6 natarajia naenda chuo. Kwa hiyo nimekuja kujitafutia hicho kipato cha kwenda chuo. Kwa mimi kama niliweza kuishi na yule bosi, sidhani kama kuna bosi mwingine nitashindana naye.
Lakini usikubali kupigwa. Yaani hiyo hapana.
Kupigwa siwezi tena kukubali kwa kweli.
Usikubali tena kupigwa. Yaani usikubali kutukanwa, usikubali kupigwa. Sawa eh? Na ile kesi iliishia wapi?
Tulienda mpaka polisi. Tulivyoenda polisi, tulikuwa na wewe pamoja na
Nataka wajue kwa sababu kuna vitu ambavyo watu waga hawajui, tunavifanyaga nyuma ya pazia hawajui. Kwa sababu unajua hairuhusiwi kuchukua sana nani video za polisi. Yeah, kwa hiyo kuna hiyo sheria ambayo inafanyaga matukio yanayoenda polisi mara nyingi waga yanaishia tu. Yeah. Kwa hiyo tulienda polisi, tulikusimamia. Yaani kwa kifupi tulikusimamia.
Nyie ndio mlikuwa, yani niseme wakombozi wangu.
Ni sisi. Si ndio?
Ndio maana
nikiwa na mkurugenzi mwenzangu.
Mshahara hata si alikuwa anipi. Kingine hata si unajua kwenye
si hela zako zote ulilipwa. Akaanza kukupigia hesabu sijui.
Yaani kwa mfano hivi. Kwa mfano kwenye hizi kazi kuna kutrace labda umevunja ka glass. Na kukata. Hii glass yangu nimeinunua sijui Dubai, sijui milioni ngapi. Naandika.
Glasi. Yaani na wewe jamani. Ulikubali vitu vingi vya kijinga.
Mara amefika ndani hivi ushasikia tairi zinanata. Eti nasikia kuna nata. Narudia, hii sabuni utainunua, kanunue, nenda kununua. Nikifika na deki narudia nyumba yake vizuri tu, mimi sitakagi mambo mengi, kila anachoniambia nafanya.
Na hela bado anakukata.
Hela anakata vizuri, tuna mwisho wa mwezi hata akupi yote. Mimi zilikuwa smart nalipa 200,000 kipindi kile. Kwa hiyo akupi yote, ananipa kama 50,000 ili nyingine hanilipi.
Yaani wewe sijui smart gani ukaenda kukubali kupigwa huko na kukatwa katwa hela kizembe.
Alinyang'anya simu nikawa nashindwa hata kupiga. Ni mtu wa ndani yani kawa alibuzeze yani kanifungia ndani, yani ilifikia hatua
alikuwa akitoka anakufungia.
Anafunga na remote, siwezi kufungua afu kuna CCTV camera zile. Siwezi. Na kuna ile siku alikuja sijui eti alikuwa anakimbia anatoroka sijui ni nini, hapana. Yani pale ameniambia tukachungulieni nani urudi. Na unaenda kakusimamia unakimbia unarudi, yani kawa jeshi.
Na huyo ni mwanamke. Maana ulisema alikuwa na hizo shida zote ni mwanamke. Mume wake alikuwa na shida.
Yani hata
wanaume wanaga shida na wadada kazi, wanawake sasa.
Siku zote waga ni wanawake sisi.
Yani kwa mfano hata akinipiga, kuna siku alinipiga.
Alikuwa anakupiga ni mwanaume ni mwanamke?
Mwanamke. Mwanaume kwa kweli hana shida yule baba wa watu.
Hana shida
kabisa.
Wanaume mpewe maua yenu.
Alikuwa na shida kabisa.
Na alafu wamama mnavyowakoromea wadada mnawafanyia huo ukatili. Mume wako anageuka pembeni huko ataenda kumbembeleza. Kwa hiyo bora tu muwabembeleze wadada wenu. Wewe unafikiri unamkoromea dada, kumbe unatengeneza mazingira. Mume wako akija tu, mume wake alikuwa anakuambiaje?
Mume wake huenda naye alikuwa anamuogopa.
Anamuogopa mke wake. Mke wake alikuwa mkali sana.
Hapana.
Hadi mume wake anamuogopa.
Na asemi
hiyo kali.
Alikuwa asemi kitu, akikuta mfano nimepiga, kuna siku aliniumiza hapa mdomo ukavimba, alinipiga mwiko
wa mdomo.
Mimi nakwambia yani nilikuwa kichaa, yani tulienda polisi, yani kama yani huyu yule bosi hata katu na aliondoka moja kwa moja.
Akaniuliza umefanyaje hapo? Nikasema dada amenipiga. Yeye akaondoka zake tu. Sijui alinisikia. Akasemaje? Kwa hiyo unamwambia mume wangu vinakuhusu? Anakuhusu? Nikasema mimi kaniuliza tu. Nije nikusikie siku nyingine.
Unaongea na mume wangu.
Ehe. Nikasema kaniuliza tu.
Kwa hiyo alikuuliza amekupiga?
Nikasema ndio.
Maskini. Sasa hata yeye kuingilia wanaume lakini hawatakai kuingilia, wasije akaambiwa.
Huenda sometime alienda kumfokea chumbani.
Hawezi, never. Yaani hiyo hapana. Kama kukesha kuanzia, yani umeona nilikuwa naamka saa 10. Yaani inapitia siku, yani sijui ana visilani gani. Kwa mfano nyumba ni kubwa hivi unasugua ukuta wa nje. Yaani unaweza kufanya kazi asubuhi ile nimeamka saa 10 nikalala mpaka usiku mzima, hataki nilale, niendelee kufanya kazi. Yaani nilipitia changamoto ambazo
Kwa kweli hizo hatujawahi kupata bosi kama huyo. Alikuwa ni huyo na aliondoka. Baada ya kesi yako hatukuendelea tena kufanya kazi. Tukasema hatutaki mabosi hata wa hivyo, hatuwataki kabisa.
Kwa kweli ya mtu anaenda pale hapana.
Huyo ameendelea tu kutafuta wadada huko kwingine. Na wadada
Kwa hiyo nimerudi tena ili nijitafutie hiyo hela.
Ila sasa usiende hivyo kizembe mwenzangu.
Akili jamani, akili imenisogea siwezi.
Akili kwa kweli.
Yani
wakati wa kwenda sio wakati wa kurudi. Kwa hiyo jamani wadada msiogope. Nilikuwa namuuliza nini kilitokea baada ya kupitia hizo changamoto. Sisi kama kituo tulichukua hatua kali kabisa za kuhakikisha tunamsimamia anatoka kwenye hiyo nyumba, na tulikwenda polisi na stahiki zake zote alilipwa. Yani ni kwa sababu tu yeye mwenyewe hakutoa taarifa mapema. Lakini tulikuwa front pale kuhakikisha kwamba
yani mlikuwa haraka sana.
Anapatiwa haki zake zote. Kwa hiyo wadada mnaokuja, huu ndio uzuri wa kufanya kazi na Wadada Center. Jamani, hao mabosi hao msiwaone wana hela na wana majumba. Kuna wale ambao hawana hofu ya Mungu. Ukiwa kwake yani atakufanyia unyama ambao hujawahi fanyiwa. Kwa hiyo kuwa na watu ambao wanaweza kukusimamia. Ukianza kuona dalili za mateso, manyanyaso, hayo ndio sisi tunaita manyanyaso. Kwa namna ambavyo alikuwa anamtreat huyu na kumpiga na kumtukana na kumfungia ndani. Hivi moto ukiwaka alikuwa anafunga anaenda kazini. Hivi kweli unamfungia dada geti unaondoka, moto ukiwaka humo ndani? Hiyo sio utaratibu wetu. Hawa watu ni binadamu, wana utu wao. Yaani huwezi kumfungia dada ndani wewe ukaondoka ukamwacha, hapana. Ingekuwa ni mtoto wako unaweza kumfungia uondoke? Huwezi. Lakini unamfungia. Hizo ndio sasa mmeona, nafikiri wale wanaosemaga sitetei wa dada, huyu dada mwenyewe nilitaka aseme baada ya kukutana nao changamoto sisi tulifanya nini. Yaani huyo bosi alijuta. Alijuta kabisa. Yaani tulimnyoosha vizuri kabisa kwenye vyombo vya sheria, akalipa kila kitu, na alikuwa mdogo, si ulimuona?
Tulipofika polisi mpaka yani mpaka mamake mwenyewe mpaka alimwambia fanya yaishe, kama ni kufanya vitu umefanya. Bahati nzuri akaamua tu yaishe, kila mtu.
Yaisheje? Kwani angeenda wapi? Kwani angefanya nini? Maana kila kitu kafanya. Unajua wale wanaokuja,
yani alifanya, mwisho wa siku akaamua aseme tu nimekubali hivi na hivi yaishe. Nikapata stahiki zangu mimi nikaamua niondoke, maana nisingeweza kurudi tena.
Sio tu kurudi, ulipata trauma ambayo hata kurudi kazini kwa wakati ule ule ukuweza, moyo wa kazi ukapotea, ukaenda zako, lakini bora umerudi ukasoma ukamaliza.
Nilienda nyumbani nikafika nikasoma, nikaenda form 5, nikasoma form 6, nikamaliza majuzi tu, nimekaa kama miezi miwili ndio nikasema baba akaniambia rudi utafute hela. Nikamwambia sawa, ngoja nitafute hela ili mwakani nikimaliza mkataba kama hela yangu itakuwa imefikia sehemu fulani naenda chuo.
Uende chuo. Haya, sawa. Karibu tena.
Asante.
Ya, changamoto sasa kama hizo ni changamoto ambazo ukikutana nazo usikubali zichukue muda mrefu. Yaani wadada ambao huwa mnasema navumilia tu ili mwaka uishe, hapana. Ukikutana na bosi anayekutesa usiseme navumilia mwaka uishe. Bora utuambie sisi kwanza tujue, je, hayo ni mateso? Maana kuna wengine ni kazi, mnasema ni mateso, hapana. Kwenye kazi tutakwambia hizi ni kazi, wajibika. Lakini kwenye mateso tutakwambia hapana, huu ni ukatili, huu ni unyanyasaji, haiwezekani. Kwa hiyo tutahakikisha tunasimamia lile ambalo ni la haki. Kwa hiyo dada Salha, pole kwa hizo changamoto ambazo ulikutana nazo. Of course ni miaka miwili, maana ushasoma form 5 na 6. Ni muda kidogo.
Lakini bado ulivyorudi yani imekuwa kama ni jambo jipya, maana hatukuwahi kuliongelea. Na wewe mwenyewe yani ulivyoondoka, yani baada ya ile kesi kuisha kila mtu alikuwa yuko hoi.
Yani nilichoka.
Maana ilikuwa ni mapambano kweli kweli. Yani tulisema hapana, kama amezoea kuwanyanyasa watoto wa mtu tutamuonyesha sisi kwamba hawa ni wafanyakazi, lazima waheshimu. Kwa tukasimama naye, yani mpaka tunakuja kumaliza hata hatuna hamu ya content.
Ndio.
Hata kuja kutoa mrejesho, jamani sijui kuna nini kuna nini. Ndio maana ulivyorudi hapa nikasema ngoja tuliongelee ili pia kuweka uelewa kwa mabosi wanaonyanyasa wadada. Sio vizuri. Nasema hivi kwa sababu kuna wengine mmechukua wadada sio Wadada Center na hampendagi wadada wanaotoka kwenye kampuni ili muweze kuwa control, muweze kuwanyanyasa, muweze kuwafanyia ukatili, muweze kuwaendesha mnavyotaka. Sasa wadada, kama mnasikiliza, ujumbe ndio huo. Ukiona bosi wako hataki kuchukua dada katika mfumo, ujue kuna namna anataka akupelekeshe pelekeshe. Lakini kwa upande wa wadada, msikubali hata kidogo kunyanyasika kwenye hizi kazi. Usikubali. Yaani unatakiwa ufanye majukumu yako, mwisho wa mwezi bosi wako akulipe. Yale mambo ya kufungiwa ndani kama mtumwa au kama sijui mnyama, kama mtu anafuga mbwa au anafuga nini, hiyo sio sawa. Kwa hiyo lazima bosi wako uishi naye kama kwa utu, awe anakuheshimu na anaheshimu vile unavyofanya kazi zake. Kama bosi unaona dada majukumu hawezi kuyafanya, umechukua dada ambao ni wa hali ya chini, badilisha. Na nafikiri wakati dada huyu anafanya tulikuwa tushatambulisha smart, angetoka smart aende professional. Si ana hela bwana, anataka kazi zake zifanyike vizuri. Weka professional, sio unakaa unapigana na dada, unampiga kweli dada wa kazi ambaye anakupikia. Ulikuwa unampikia?
Nilikuwa napika, ilikuwa lakini sio mara nyingi, kwa sababu mara nyingi alikuwa anaagiza.
Anaagiza. Nye, haya, poa, lakini ndio hivyo, mtu unayekaa naye nyumbani kwako sio mtu, sio vizuri kumnyanyasa, kumpiga, kumfanyia vitu kama hivyo. Yaani sio afya. Kwa hiyo pia hii ni kwa faida yenu. Faida yako wewe unaishi na dada, kwa kumtesa, kwa faida yako sio jambo zuri. Yeah, kwa sababu ni mtu ambaye yuko kwenye maisha yako private, maisha yako ya nyumbani, mtu ambaye mnaishi naye. Hakuna eneo nyeti kama hilo. Kwa hiyo jaribu kuweka mahusiano mazuri rafiki, ili usije ukasababisha mambo mengine ambayo ni unnecessary. Haya, kwa hiyo kama nilivyosema, dada shughuli ilikuwa pevu, lakini Mungu alisaidia, alipata haki zake, lakini mbele ya sheria haikuwa rahisi rahisi. Lakini tulikwenda kunakotakiwa kwenda, akalipwa stahiki zake na akakanywa. Nashukuru sana tena polisi waliotuhudumia pale, wanajua kabisa mambo ya unyanyasaji na nani yote walielezea, maana mpaka wengine walikuwa wanamrekodi dada bila ridhaa yake na kumlazimisha kusema vitu ambavyo yani ile inakuwa ni kama kumshinikiza mtu akubali kitu ambacho hajafanya, kwa sababu sasa mmemfungia ndani na ndio mnampiga, mnamtishia, huku mmemrekodi, mmemwekea kamera.
Ndio.
Yeye anatoa zile video anaonyesha polisi, akaambiwa sasa hii ndio inakufunga wewe, kwa sababu hichi ulichokifanya ni kitu ambacho hakikubaliki kisheria. Basi kwa hiyo yani makosa yalikuwa ni mengi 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 mengi, mwishowe basi ikawa ni ameshuka, amekubali makosa, tukaeleweshana hapo. Haya, wakapewa stahiki zake dada, na wao wenyewe wakapewa warning ya namna ya kuishi na hawa dada, makosa gani walikuwa wanayafanya. Yeah, baada hapo tukawa tumeachana kwa staili hiyo. Kwa hiyo jamani, niseme pia mimi hapa sihitaji wadada wa mabosi, sihitaji hela za mabosi ambao ni wanyanyasaji. Hapana. Hapa kama tunawafundisha wadada kuwa na hofu ya Mungu, kuja kutoa huduma nzuri, na mabosi lazima muwe na hofu ya Mungu. Hatuwezi kuwaletea wadada wenye hofu ya Mungu na nyinyi mnakuwa na mahofu ya shetani. Hapana, hatuwezi kwenda sawa. Kwa hiyo lazima na nyinyi muwe na hiyo hofu ya Mungu ya kuangalia dada anafanya majukumu yake, tengeneza mazingira ambayo kwake ni mazingira ambayo kwake yanampa peace of mind. Sio unamfungia mtu kama vile umeweka sijui kitu gani humo ndani, hiyo sio sawa. Sio mtu anakosea tu wewe ni kumpiga. Hapana, hawa ni wafanyakazi, mabosi wenu mbona hawapigagi? Nyinyi mabosi, nyinyi mlioajiri wadada wa kazi, maofisini kwenu mnapigwa? Si mnakosea, lakini huwa hampigwi. Kwa nini mnapiga wadada? Wadada nao wako makazini hapo. Kwa hiyo wote, kila mtu akae katika eneo lake. Haya, hiyo ndo msimamo wetu. Nataka kuja Wadada Center huku jamani, tunafuata mfumo wa kimungu. Kwa kifupi ni mfumo wa kimungu. Tukifuata kanuni za kimungu za upendo, sawa, tutaenda vizuri. Lakini kama wewe unataka kuleta ubabe kwa sababu tu ya hela zako, hapana. Sio sawa. Si hatukutaki kabisa, hatutaki hizo hela. Haya, maliza.